Sawa, wakati tunaendelea kwenye kuamua sasa kuanza kukuhukumu kuanzia hapa na kwenda mbele, wewe ulikuwa naibu katibu mkuu, uliwezaje kukaa kimya hasa katika shughuli hizi kwa muda wote huo mpaka haya yamekuja kutokea? Kwa nini hukutaka kusaidia hayo mambo yasitokee, Kigaila?
Sasa iko hivi, nakushukuru sana kwa swali hilo. Iko hivi, kwa mujibu wa katiba, katiba inasema naibu katibu mkuu atakuwa msaidizi wa katibu mkuu na atafanya kazi atakazopewa na katibu mkuu. Kwa lazima uangalie hapo. Mimi ni kiongozi ninayeelewa jukumu langu. Mimi ni kiongozi mtii kwa mamlaka iliyopo. Najua hivyo. Kwa hiyo mimi kazi yangu kubwa ilikuwa ni kushauri. Sio kufanya tofauti, ni kushauri. Tumeshauri sana. Na ndio maana iliposhindikana kwenye ushauri tukapeleka mashtaka kwenye kamati kuu. Mashtaka yale yamepelekwa na secretariat. Sio, naelewa vizuri? Na mimi ndio niongoza hayo mashtaka. Kwa nini? Baada ya kushindwa kushauri ndani. Tumeshauri, tumeshauri, haibadiliki. Ikiwa haibadiliki unafanyaje? Ukiwa haibadiliki, hujitokezi ukafanya kwenye umma tofauti. Unapeleka hizo tofauti zenu kwenye kikao ili kikao kiwaamue. Tumekwenda kwenye kikao, kikao kikaelewa na yeye akaelewa, na kwa sababu nilikuwa nishamshauri na nilikuwa nasema kila hoja, nasema wewe tulikaa na wewe tukakubaliana hivi. Wewe tulikaa na mimi sikutaka tugombane kwenye secretariat, nimetaka tuje tugombane kwenye kamati kuu. Akakubali kwanza, akapongeza kwamba namshukuru naibu wangu maana amenitoa mzigo, akawaomba radhi vijana wote wa secretariat kwa majina kwamba amewakwaza, na mwisho akaomba ajihuzuru. Ndivyo ilivyokwenda. Ni kwa sababu tulitendea haki na tutendea haki chama. Tulitendea haki chama kwa sababu hatukusema nje. Tumtendea haki kwa sababu tulikuwa tunamshauri. Hakuna jambo ambalo limepelekwa kama mashtaka ambalo hatukumshauri, na yeye amekiri kwenye kamati kuu kwamba tulimshauri. Tulimshauri. Sasa kama unamshauri kama hatekelezi unafanyaje? Na tulikaa kimya kwa maana ya kushauri kwanza ndani ili turekebishe ndani. Tumekaa kimya miezi 7 kwa maana kwamba ya kushauri ndani.
Na ndani ya hiyo miezi 7 kama ambavyo umesema awali ya kwamba wewe ulikuwa unatii kwa mamlaka iliyopo, maana yake kwenye yale ambayo yalikuwa yana uvunjifu pengine alikuwa akikuelekeza kuyafanya, ulikuwa ukiyafanya wakati unajua kabisa haya yako kinyume, Kigaila.
Sijawahi kufanya lolote la uvunjifu. Nilikuwa nauona uvunjivu, nikawa namshauri huu uvunjivu usifanywe. Mimi sijawahi kufanya, hajawahi kunielekeza nifanye la uvunjifu. Ya uvunjivu yalikuwa yanafanyika kimsingi na yeye mwenyewe. Tuambia hivi, brother, hii no. Hii sio hivi. Hii tufanye hivi. Shirikisha vikao, tufanye kwenye vikao, tufanye hivi. Kama haliendi ndio maana tukapeleka kule. Lakini mimi sikuelekeza, na mimi huwezi kunielekeza nifanye la ubatili, sifanyi. La ubatili sifanyi ukinielekeza. Ukinielekeza la ubatili sifanyi, nitakushauri. Ukitaka nifanye sitalifanya. Hilo la ubatili sitalifanya. Na sikulifanya hata moja la ubatili. Ningekuwa na mimi nimefanya la ubatili, ningewajibika pamoja naye. Kwa sababu kama ni ubatili tungekuwa tufanye. Yaani wewe huwezi ukapewa amri haramu ukatekeleza, halafu kumlaumu aliyekupa hiyo amri haramu. Amri haramu haitii, huwezi ukaitii. Mimi nasema mimi ni mtiifu kwa mamlaka. Mimi nikiwa naibu katibu mkuu wako, nitakuwa naibu katibu mkuu wako. Kwa maana kwamba nitakusaidia kama naibu katibu mkuu na nitafanya majukumu ulionipa kikamilifu. Nitakushauri kama naibu katibu mkuu. Sitapambana na wewe wala sitashindana na wewe. Hiyo ndio utiifu. Utiifu ni kutoshindana na mamlaka iliyo juu yako, ni kuisaidia kwa mujibu wa katiba. Ndo maana yake. Kwa ndo maana ya utiifu. Kutii sio kwamba kufanya kila jambo hata kama haitakiwi kufanywa kwa sababu wewe uko chini ya mtu. Mimi siwezi kupelekwa hivyo, na kila anayenijua anajua siwezi kupelekwa hivyo, kwamba wewe kwa sababu niko chini yako ukasema nifanye ya uvunjivu wa katiba na mimi nikayafanya, mimi sitayafanya, lakini nitakushauri. Tukishindwana nitapeleka kwenye mamlaka ambayo inaweza kutuamua. Na ndio maana tuliposhindwa, tulipoona kwamba haiwezekani, tukishauri halifanyiki, inakwenda hivi, tumepeleka kwenye vyombo vya chama. Na hatukutoka nje hata kidogo. Na hata kama tungetoka nje mngejua kwamba kuna moshi unafuka huku. Hakukuwa na moshi.
Hatukwenda nje, tulilianzia kwenye vikao vya chama, tumemalizia kwenye vikao vya chama. Huo ni mfano wa kuigwa.
Okay. Sawa. Mwalimu ni rafiki yako sana na mmefanya naye kazi kwa muda mrefu mkiwa mkifanya kazi pacha chama mliko toka awali. Bila shaka ulikuwa na ufahamu utendaji kazi wake na wewe alikuwa anakufahamu vizuri. Inaonekana alikuwa anakupenda sana, na inasemekana wakati anajiuzulu aliandika barua kwa mwenyekiti kwamba ajiuzulu na nafasi yake akapendekeza Kigaila apewe akaimu hiyo nafasi wakati uchunguzi ukiendelea. Mamlaka zikakataa. Kwa nini alikupendekeza alafu mkakataa na baadaye tena wewe umekuja kupendekezwa kukaimu nafasi hiyo?
Watu hawakukataa kunipendekeza, walikataa alichokuwa akifanya ambacho sio cha kikatiba. Kwa sababu sikiliza, wewe unapojihuzuru nafasi yako hupendekezi mtu wa kukaimu. Au nikijihuzuru na kupendekeza nafasi mtu wa kukaimu? Huwezi. Huwezi kuwa waziri ukawa unajiuzuru nafasi yako ukapendekeza kwa rais kwamba napendekeza umteue fulani awe hivi. Haiwi hivyo. Hilo sio la kikatiba na sio mamlaka yake. Kwa hicho ndicho kilichokataliwa, kwamba anachokipendekeza sio kwanza sio cha kikatiba, halafu sio mamlaka yake. Umenielewa? Kwa sasa hiyo ndo msingi wa kwamba sio kwanza mtu alikataa, hakuna aliyefuata hicho. Kwa sababu unapendekeza kitu sio cha kikatiba na huna mamlaka, sasa tunakifuataje? Lakini kwa nini mimi nimekaimu? Nadhani hata yeye labda alikuwa anapendekeza kwa kutumia katiba. Katiba ya chama ibara ya 69(2) na ibara ya 69(4)g ndo inasema kama katibu mkuu hayupo ni nani anakaimu nafasi yake na inakaimishwaje. Kwa hiyo mimi nimekaimishwa kwa mujibu wa katiba ya chama ibara ya 69(2) na 69(4)g ndo zinaeleza namna gani mtu anakaimu hiyo nafasi. Kwa hiyo huenda na yeye alikuwa anasema hivyo, alikuwa analifaa hiyo katiba kwa sababu anaijua. Lakini na halmashauri kuu ilinikaimisha kwa kutumia hivyo vifungu vya katiba. Lakini wao wamesema kwamba ni kweli, sababu Mwalimu ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu kweli kweli. Ni rafiki yangu na ni mtu ambaye tumefanya naye kazi ya siasa. Tukiwa kule tulikotoka, operation za ujenzi wa chama chini ilikuwa Salumu anapewa pande moja, mimi napewa pande lingine. Tulikuwa watu wa field. Tumefanya kazi, tumekijenga chama mpaka chini. Ni marafiki, ni ndugu, sio marafiki tu, ni karibia ndugu. Lakini kazi ya wananchi haiwezi kwenda kwa urafiki wala undugu. Tukiwa marafiki kiasi hicho, tumeaminiana kiasi hicho, tunafanya kazi na kusaidia. Kama kuna jambo linaenda kombo na kushauri, tunashauriana. Ushauri umeshindikana kabisa, tunapeleka kwenye vikao. Mimi urafiki wangu na Salum hauwezi kuisha, utaendelea. Utaendelea. Pamoja na kwamba kwa sababu uzuri, angekuwa ameonewa, angekuwa ana hasira, anajua na Mungu wake anashuhudia kwamba hakuna tuhuma ambayo ametungiwa hata hii, na anajua hakukuwa na nia mbaya katika kusema yale hata mara hii. Tumesema kwenye vikao, sio nje ya vikao, uamuzi umefanywa na vikao na yeye ameukubali, na ndio maana aliomba kujihuzuru. Kwa hiyo iko namna hiyo. Kwa urafiki wetu hauwezi kuisha, kwa sababu kama rafiki yako akakwambia jambo la kweli, hata kama umeshindwana, akakupeleka kwenye baraza la wazee kwa jambo la kweli likaamua, huwezi kumchukia. Ukimchukia utakuwa mtu wa ajabu sana. Mimi simchukii, na ambavyo naamini na yeye hawezi kunichukia, kwa sababu ni kweli sisi ni marafiki na tumefanya kazi kubwa pamoja. Ndio maana tulipotoka pale tulikuja pamoja, kwa sababu tunaamini tukisimama pamoja taasisi itaenda. Tunaamini hivyo. Na tulipokuja uliona tumesimama pamoja, taasisi ikaanza kwenda. Tulikuta Chaumma ikiwa chama kina wanachama wachache.
Tumeweza kufanya kiwa na chama wengi, tumeuza sera ya chama kwa nguvu kabisa, tumeandika ilani ya uchaguzi ya chama kwa mara ya kwanza, imeuzwa kwa nguvu kabisa, tumepata wabunge watatu, tumepata madiwani, tumemove kutoka pale tulipokuwa. Kwa kazi ngumu sana na kubwa. Kwa tumefanya, lakini ukifanya makosa baba, kama ulileta mkate jana, usipoleta leo, huzui watoto wasikulaumu, watakulaumu tu. Kwa ukifanya kazi kubwa halafu ukafanya kosa, haliwezi kufutika lile kosa kwa sababu umefanya kazi kubwa jana. Haiwezi kufutika. Kwa kosa hilo utawajibika nalo pamoja na kazi kubwa ambayo umefanya jana. Ndio hivyo, na ndio utaratibu wa kidemokrasia.